Hamasa ilikuwaje rahisi kwenu katika kuorganize kwa watu wote kuweza kutoa kiasi cha fedha kile? Maana kumbuka wakati Saidi pale na wanazungumza Omari, ulikuwa mzigo mrefu sana, ilikuwa fedha ilikuwa ishafika kama milioni 5 hivi na zaidi, wakati mzigo unatoka huku umetoka huku umeenda huku, ilikuwa ni hela nyingi sana. Unaona Saidi anafurahia tu
Mzigo ulikuwa mkubwa.
kwa haraka haraka tu, yani game imeisha.
Nakumbuka kwa haraka haraka wakati yanapigwa mahesabu kwa kila goli ilikuwa inafika kama kwenye mtatu hivi kwa kila goli.
Milioni 7 ilifika.
Milioni 7 ilifika.
Yeah, ilifika, yani nazungumzia kwenye kila goli.
Yeah, okay.
Majumuisho yalivyokuwa yanatoka 500,000, 150,000, 50,000, milioni ile.
Milioni ya mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Nikajua hapa sasa lazima kipunga kitakuwa kikubwa.
Yeah.
Yeah.
Uzuri wa bahati ulienda kwa wachezaji wenyewe, kwa hiyo
Wenyewe tuliona.
Yeah.
kulikuwa hakuna ubaya.
Yeah.
Yuko hapa pia Abdurrahman, karibu sana bana pia kwenye studio za UFR.
Asante sana, asante sana ndugu yangu.
Na kazi ilikuwa ngumu kwa kiwango gani katika kuhakikisha hili jambo linafanikiwa zaidi, na mwisho wa siku wana Tabora sasa hivi tunafurahia tukiwa na lengo moja.
Kazi ilikuwa ngumu sana ndugu yangu. Hakuna kitu kigumu kama kupandisha timu ndugu yangu. Tumekutana na fitna nyingi sana. Nadhani mumu nimeangalia kwa haraka haraka humu. Kuna watu nilikutana nao Mwanza Gairo, wamo moto mbona tulirushwa kwenye mageti.
Yeah.
Wamo humu.
Alienda kwa niaba.
Yani kazi ilikuwa ngumu sana ujue. Kwa mtu nimekutana kwenye kiputapute cha Gairo hapo.
Shughuli ilikuwa sio ndogo.
Hata kabisa yani kupandisha timu mwanangu, kumbe kazi ngumu sana. Lakini nashukuru sana tumeshirikiana na wana Tabora wote kwa pamoja, tukisaidiana na mkuu wetu wa mkoa, tumepambana na task force, hatimaye tumetimiza lengo. Sasa jambo la kushangaza sana, tumecheza mechi sisi Gairo, wanaumia Mwanza ujue.
Hiyo ilikuwa kawaida.
Hiyo kawaida.
Ilikuwa kawaida nadhani kwa sababu wengi walikuwa wanatamani mafanikio ambayo tayari Kitayosce anayo. Kwa lazima
Sasa mimi niwaambie wananchi wa Tabora, ni ligi yetu, timu ipo hapa, timu haiendi popote na timu ni ya nyumbani, wajipange ligi kuu Mwanza yenyewe wakavue samaki ujue.
ndio.
Kwa sababu mpaka sasa hivi yani Mwanza, yani kila tukapopita Mwanza tunao tu.
Bana Abdurrahman naona ameshajibu kabisa na swali langu ambalo lilikuwa linafuata.
Sababu Mwanza yani mimi
Baba samahani kidogo studio. Kuna swala wanasema timu inaenda Kilimanjaro. Kwa idhini ya studio, kama mtaturuhusu tuongee moja kwa moja studio live na bwana Kitumbo aweze wasikilizaji wa
Sawa, haina neno.
Watoe sitofahamu hiyo.
UFM, yani watoe sitofahamu, kwa sababu kuna watu mpaka sasa hivi hawana raha, wanasema wamepambana
Sawa.
Na mimi kitu naondoka.
wao.
Nadhani kama tukimpata chama ingekuwa vizuri zaidi.
Haina shida.
Basi ngoja tumtafute, wakati ya.
Yes, ili tuweze kupata majibu kwenye hili.
Ya uhakika moja kwa moja.
Sawa, tuko pia na Mwalimu Haruna pia hapa ambaye ameambatana pia kwenye kamati ya task force ambaye tunakwenda kuzungumza naye pia.
Yeah. Kwanza nawapongeza nyote kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya.
Tunashukuru sana.
Lakini pia wasema kwenye kila mafanikio changamoto zinakuwepo. Task force ni kwa namna gani? Tunasubiri tunaendelea kwanza.
Yeah, nadhani Omar hapa inabidi tuungane kwanza hapa na chairman.
Na ndio kikubwa wanachokisubiri wana Tabora na nje ya Tabora na Watanzania kwa ujumla.
Yes. Kabisa. Chairman, habari ya usiku?
Salama, habari ya Uyui FM.
Salama kabisa. Tunafurahi kuwa na wewe usiku hapa kwenye Sports Unlimited. Tuko na mazungumzo pia na Task Force, kamati ambayo imeweza kuchangia pakubwa pia katika kuhakikisha safari ya Kitayosce imefanikiwa kwenda kwenye Premier.
Hiyo inaitwa kamati ya roho mbaya hii.
Kamati ya roho mbaya.
Kamati ya roho mbaya.
Najua wewe.
Acha kabisa.
Sawa, Chairman, kwanza tunakupongeza pia kwa jitihada za kuanzia mwanzoni hadi hatua ambayo tumefikia, na mwisho wa siku wana Tabora wamefurahia pia sehemu ya ahadi yako ambayo uliwahi kuizungumza kwenye group fulani kwamba wajiandae kwa kuishuhudia Premier League msimu ujao.
Asante, ninashukuru sana kwa maelezo hayo. Na ninafurahi sana nikiona ninapata maneno kama hayo kutoka kwenye radio yetu ya Uyui FM. Kwa hiyo ni kitu kizuri na hatutachoka, hatutaacha, tuendelee kupambana kwa ajili ya mkoa wetu.
Sawa, kumekuwepo na maneno mengi sana ambayo yanazungumzwa kuhusiana na timu kwamba haitokuwepo Tabora baada ya kuweza kupanda kwenye ligi, kwa sababu kamati ya roho mbaya kama ambavyo wewe umezungumza hapa, na haya maswali tumekuwa tunapokea mengi sana. Tunakukaribisha chairman kwa ajili ya kuliweka sawa ili kwa faida ya wana Tabora.
Yaani kitu cha kwanza ambacho ningependa mjue, Kitayosce ni timu ya Tabora, lakini tulitumia jina hilo kwa sababu tulikuwa hatujafanya mabadiliko, lakini ni jina ambalo mwenyewe silipenda hata kulisikia. Natamani kuona tunaposema Nyuki ya Tabora tunaiona nembo ya Tabora iko pale. Hicho ndo ambacho ninatamani kukiona, lakini naomba niwatoe hofu, niwatoe wasiwasi. Timu hii ni ya watu wa Tabora na itabaki Tabora miaka yote mpaka siku mtakapochoka wenyewe mkaamua kuiua, basi itakufa. Lakini kwa sasa hivi naomba watu watulie, wajiandae kushuhudia moja kati ya vikosi bora kwenye Premier League Tanzania, kushuhudia moja kati ya timu bora ambazo zinakuja kuonyesha ushindani wa kweli kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo watu wasio na wasiwasi, Kitayosce ni mali ambayo inamilikiwa na kampuni ya Kitombo Security, na tulishamalizana na watu siku nyingi, hatudaiwi, hatuna shida yoyote, na hawezi kujitokeza mtu yote akaongea upuuzi tena kama ambao wameongea hao. Kama wana njaa waende wakanywe chai na magimbi kule Kilimanjaro wapumzike. Habari ya timu tulishafanya biashara ilishaisha.
Asante sana, asante sana.
Timu ni mali yetu, timu ni mali ya watu wa Tabora. Full stop.
Kwanza chairman, ni kupongeze kwa kupambana kuanzia misimu miwili kadhaa iliyopita ama misimu miwili iliyopita timu ilikuwa inaanza vizuri, lakini mwisho wa siku inashindwa kufanikiwa. Msimu uliopita umecheza playoff, lakini msimu huu umepanda moja kwa moja, timu imepanda kwenda ligi kuu. Lakini swali langu ambalo natamani pia kufahamu, inawezekana pia hata Swaiba anayetusikiliza hivi sasa natamani kufahamu, unadhani ni kwa nini haya maneno yamejitokeza baada ya timu kupanda kutoka Championship mpaka ligi kuu soka Tanzania bara?
Hiki kitu cha kwanza ambacho ningependa watu watambue, jambo hili limekuwa na mikingamo mingi sana. Kwa hiyo tumepambana kwenye engo nyingi. Unajua hiki ni kitu kikubwa, hiki ni kitu ambacho kinaleta taswira mpya kwenye mkoa wetu wa Tabora pamoja na wilaya zake zote, lakini kitu ambacho kinatuunganisha sisi wote watu wa Tabora. Kwa hivyo, lakini pia ukumbuke Shinyanga hakuna, Kigoma hakuna, Katavi hakuna, Mwanza hakuna, Mara hakuna. Kwa hiyo ni watu wengi, Simiyu hakuna. Kwa hiyo ni watu wengi sana wanatamani na wenyewe wangekuwa kama vile Tabora ilivyokuwa kwa sasa. Kwa hiyo hii lazima ulitambue. Kwa hiyo fitina ni nyingi, maneno ni mengi, lakini bahati nzuri sisi tuko very smart, tulipanga mambo yetu vizuri kwa utaratibu maalum, wala hatuna shida yoyote. Na muda si mrefu uliopita nimetoka kusikia mwenyekiti wa Kilimanjaro akitoa ufafanuzi juu ya jambo hilo na kuwapa pongezi watu wa Tabora kwa kupandisha timu kwenye msimu huu mpya ambao unakuja mwezi wa 8 wa 9 mwaka huu. Kwa hivyo naomba niwatoe shaka, lakini naomba tu niseme ni kitu kikubwa, ndio maana unaona labda inatokea hili, kwa sababu sasa hata wewe ujiulize kwamba tumechukua timu iko daraja la pili, tumepandisha kutoka daraja la pili tumekwenda daraja la kwanza. Tumecheza msimu wa 2019, 2020, 21, 22. Leo Mwenyezi Mungu anatusaidia sisi watu wa Tabora 2023 tunakuwa na timu, alafu mtu mmoja aliyeshiba maharage atoke aje atuambie utumbo kama ule ambao aliongea siku za hivi karibuni. Kwa hiyo naomba nieleze na niwahakikishie kabisa, hatudaiwi, hatuna deni na mtu, ile ni mali yetu, ni haki ya watu wa Tabora, na ninaomba niwaambie haiwezi kutokea timu ikaenda mahali popote nje ya mkoa wa Tabora. Na wiki ijayo tunahakikisha swala la TaboraUnited, nembo brand ya TaboraUnited na documents zinakuwa tayari. Tuna register kwa TaboraUnited na tutazindua rasmi klabu yetu ya TaboraUnited, na ninaomba watu wa Tabora wajiandae kununua jezi za timu yao. Lakini pia tuweke utamaduni wa kupenda vya kwetu. Hiki ni mali yetu, hiki ni cha kwetu, tukipende cha kwetu. Ikija Yanga asitoke hapa, akija Simba asitoke hapa, kwa sababu end of the day tukipoteza hii, hao wote watu wanakuja Tabora. Kwa hiyo tuweke utamaduni na utaratibu wa kupenda vya kwetu. Hiki ni mali yetu, ni cha watu wa Tabora, tukilinde, tukitunze, kitatusaidia kwa miaka mingi.
Sawa na chairman, pengine championship imemalizika na watu wanatamani kuona pia namna ambavyo mkakati sasa wa kuhakikisha taratibu zingine zinafuata zaidi, hasa kwenye masuala ya usajili na namna nyingine. Tarajia kushuhudia wachezaji bora zaidi kama ambavyo uliweza kusajili katika wachezaji wa championship, ama mtafanya nyongeza pia wachezaji na baadhi ambao kutoka championship ambao huenda mkaenda nao.
Unajua ni jambo baya sana kufukuza wachezaji wote kwenye timu
Yeah.
kwa sababu wamepambana usiku na mchana. Naomba nieleze tu kwamba hawa vijana tuliokuwa nao kwanza ni waaminifu.
Sana.
Msimu uliopita hatukufanikiwa kwa sababu tulikuwa na baadhi ya wachezaji hawakuwa waaminifu. Misimu yote miwili hii tumeshiriki ligi, ilikuwa tunapandisha timu, lakini hatukuwa na wachezaji waaminifu. Lakini hawa tulionao safari hii wameonyesha uaminifu mkubwa na wameonyesha uadilifu. Nikiongea lugha hiyo kwa mwanamichezo ananielewa namaanisha nini.
Ya kabisa.
Yes, ni vijana ambao walikuwa hawaingii kwenye vishawishi, walikuwa tayari kupambania kitu chao, walikuwa tayari kupambania mkoa wa Tabora, lakini walikuwa tayari kusimama kwenye performance zao kuhakikisha tunafanikisha lengo la mkoa wa Tabora la kuwa na timu ambayo inacheza Premier League msimu ujao. Ndio maana tangu mimi nachaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama cha mpira cha mkoa, haya nilizungumza, lakini nimekuwa nikiongea kila mara ninapoongea kwamba msimu huu ni zamu yetu sisi watu wa Tabora. Kwa hiyo naomba niwahakikishie sasa hivi kidogo nataka tupumzishe vichwa, au ndugu zangu waliokuwa nao hapo, moto walioona ndani ya miezi miwili hii ya kupambania timu wenyewe wameona mimi nilikuwa napambana kwa kiwango gani.
Acha sio mchezo.
Kwa hiyo at least tupumzishe vichwa kwanza kidogo, angalau hata wiki mbili, alafu ndo tuanze. Tumeanza kupokea simu nyingi sana kutoka kwa mawakala mbalimbali kutoka nje nchi na ndani ya nchi, lakini tuna mpango wa kuleta wachezaji wazuri sana na wataanza kutambulishwa ama kuwasili Tabora nafikiri kuanzia mwezi wa sita katikati hapo. Nafikiri tumeanza kuona mawasiliano ya TP Mazembe, AS Vita Club, Nkana the Devils ndio timu ambazo tunaanza kuona tuna mahusiano ya karibu. Kwa hiyo ninaamini tutapata wachezaji wazuri kutoka kwenye klabu hivyo. Lengo ni kupata wachezaji ambao wana quality za Premier League, wachezaji ambao wana performance ya juu, wachezaji ambao watasimama kwenye malengo ya mkoa wetu wa Tabora na malengo ya klabu yetu tuliyojiwekea msimu huu wa 23 24, ambapo kwa mara nyingine tena Tabora inarejea kwenye ramani ya soka Tanzania na duniani kwa ujumla. So muwe na imani, tutasajili timu nzuri sana, tutaenjoy football. Lakini pia jambo muhimu sana ambalo napenda niliweke hapa ni kwamba tutaandaa timu ya under 20 ya mkoa wa Tabora, ambapo vijana wa under 20 na 17 ni lazima, yani ni lazima watoke Tabora, watoke Tabora Manispaa, watoke Urambo, watoke Uyui, watoke Sikonge, watoke Nzega, watoke Igunga. Ndio plani tulionayo. Kwa hiyo timu yetu under 20 ama under 17 lazima vijana wa timu hii watoke Tabora, ili baada ya miaka mitatu minne mbele tukisustain timu kwenye ligi kuu tukawa tunazalisha vijana wa namna hiyo, maanake tutakuwa na wachezaji wengi kwenye ligi mbalimbali nchini Tanzania, na ndipo pale ambapo tutarudisha ile tunasema Tabora ni mkoa ambao una vipaji vingi vya soka. Ndio tunataka kauli hiyo sasa irejee kwa vitendo, na ndio ulikuwa mpango wangu, ndio ulikuwa malengo yangu. Kwa hiyo naamini tunakwenda sasa kufikia malengo.